Mimi naamini katika vijana kwa sababu mimi mwenyewe kijana. Siwezi nikasema kwa wale watu wazima kwa sababu wale tayari walishafanya mengi. Ile V ni vipaji. Ile C ni chanya. Maana yake tunasema vipaji chanya kwa maana kuna watu wana vipaji na haviendi. Hatuna maana kwamba si kupika uji kwamba tumemove, hapana. Yaani ni kwamba tunaamini kwenye kile tunachokifanya kwa sababu kinaendelea. Kwa sababu hii bidhaa yetu sio ya siku moja wala siku mbili. Tuna mpango nayo mkubwa. Ndio maana kama hivi unaona tupo zaidi ya watu watano, ni wengine vile wapo wanaendelea harakati zingine huko kwa ajili ya kufanya haya mambo yaende poa. Tunakuja lile neno B. Lile neno B ni bara. Kitu chochote tunachokifanya tunaamini kinafika mbali. Kufika mbali sio tu kwenye hili bara, hata kwenye mabara ya jirani kama Asia na mabara mengine. Kitu kingine, uji wetu tunatumia mfumo wa kikombe hiki hapa. Hichi ni kikombe kidogo ambacho mtaani kwa sasa hivi tunakiuza shilingi 500. Kuna hiki hapa, hichi ni kikombe kikubwa kina mfuniko wake. Hichi kinauzwa shilingi 1000. Kinafunga na kuna sehemu ya kuweka kijiko ambacho ukibana kijiko kinatoka juu, mfuniko unabana hichi kikombe. Hichi tunauza shilingi 1000 mtaani. Na hiki ni kijiko ambacho tunakitumia, maana yake unapewa kikombe bure na kijiko bure kwa bei hizo elekezi. Kingine ningependa kuwashukuru ndugu zangu kwa kupoteza muda wenu kuja kutusikiliza kama hivi. Hichi tunachokifanya ni fursa. Kama kuna kijana yupo huko hana kazi, sababu kama vijana wenzie tumeamua kuungana na kutengeneza hichi kitu ambacho kimetufanya leo tuko hapa.
Najua kila mtu ana kipaji, kila mtu ana uwezo binafsi aliopewa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumpa kipaji VCB kufikiria na kuthubutu. Kuthubutu ni kipaji kikubwa kuliko vipaji vingine vyote. Mpaka mtu akaitwa mtu fulani ni kwa sababu alithubutu kitu fulani. Huenda Messi angethubutu kuigiza movie, angekuwepo muigiza movie, si ndio? Lakini kwa sababu alithubutu kuigiza, kucheza mpira, si ndio? Kwa na sisi tunashukuru kwa nafasi ya ndugu yetu aliyobahatika kupewa na Mwenyezi Mungu kuthubutu kufanya jambo hili. Ambao anaona jambo hili ni la tofauti kwa hapa Mbeya, apige hata makofi. Pia napenda sana kuwashukuru jamaa zangu wote mliofika kwa sababu umeonyesha heshima kubwa kwa ndugu yetu. Leo kwake, kesho kwako. Kwa sababu hapa najua watu watakuwa wamejifunza vitu vingi na tunategemea vitu ambavyo chanya vitaongezeka. Kuna watu wana vitu ambavyo walikuwa wanaviwaza, wanavifikiria lakini hawajavithubutu, si ndio? Kwa najua kutoka hapa utathubutu kwamba kile kitu unachokifanya kumbe ni positive sana. Umeshaelewa? Kitu kidogo unachokiwaza manake ukifanye kwa ukubwa mzito sana, kwa sababu hilo ni jambo la Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo? Ambaye anaamini kwamba VCB itafika mbali zaidi apige tena makofi. Mi pia napenda kuwapongeza VCB, napenda kuwapongeza wafanyakazi wa VCB kwa sababu sio kazi ndogo kuthubutu na kujitokeza kufanya kazi kama hii, especially kwa watoto wa kiume. Kama tulivyoona ni wengi kuliko watoto wa kike. Mtoto wa kike pale yuko mmoja na wanaume ndo wamekuwa wengi sana. Kwa hiyo mimi napenda kuwapongeza sana vijana kwa kuthubutu kitu kama hichi hapa. Zaidi ningependa kutoa shukrani kwa wote tuliofika, na ningependa kuomba tuzidi kusapoti kwa uwezo tulionao kwa namna moja au nyingine. Uwezo hata wewe kumwambia ndugu yako kwamba kuna kitu kinaitwa VCB. Utapokunywa uji wa VCB sehemu yoyote utawe kuwepo, ladha yake, ubora wake, ukasimulie sehemu nyingine. Si ndio hivyo? Tuwe maambassadors wa hichi kitu. Kila mtu anakuwa barozi wa hichi kitu. Kesho kinakopo kitu chako, usisite kutuambia una kitu. Sisi tutakusapoti muda wowote na wakati wowote. Tumeelewana jamani? Sikujitambulisha mwanzoni kwa majina yangu, naitwa Eric Boaz. Nafahamika kama Cheche Beiche. Nipo Mwanjelwa pale, nafanya biashara ya nguo. Ndio kitu ambacho nilithubutu kukifanya, ambapo kilinikutanisha na ndugu zangu, jamaa zangu, wadogo zangu. Tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja, kushauriana kwa mawazo, kusapotiana Kwa namna moja au nyingine. Najua mnaelewa maana ya support, si ndio? Kwa na mimi nategemea kuna support kubwa sana itatoka kwenu juu ya VCB. Au sio? Tutasupporti VCB? Tutasupporti VCB? Tupige makofi kama tutasupporti VCB. Kitu kingine ambacho ningependa kukiongea kabla sijamaliza ni kwamba sisi ni marafiki, sisi ni ndugu, tuna uwezo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anaweza akawa na kitu tofauti, ana kitu ambacho anahisi kwamba ni kiko chanya, wazungu wanasema positive, si ndio? Kitachokuwa chanya, usisite kumshirikisha jirani yako, usisite kumshirikisha VCB, usisite kunishirikisha. You never know, si ndio?
Kwa majina naitwa Liliani Stafford Mwarwega. Nipo hapa kwa ajili ya vijana. Ni bidhaa nzuri sana. Nimekunywa uji, ni mzuri na ni mtamu. Kusema ukweli, kupitia hawa vijana nimejifunza kitu ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu. Kwanza, kazi ni kazi, usidharau kazi. Hakuna kazi ambayo iko maalum kwa ajili ya kumuinua mtu. Kila ambacho nakidharau ndo kitu ambacho kinaweza kukuinua. Kwa mfano, hawa vijana kwa hii ni vijana wa kiume jamani, vijana wa kiume na wa kike wanapika uji. Uji wao ni mzuri kabisa. Na ukiangalia vijana wengi wanakuwa na dharau kwamba mimi watanionaje? Yani nitajisikiaje? Kwa nini nipike uji? Jamii itaniangaliaje? Lakini kwa mimi nilivyojifunza, kijana wa aina yeyote kwa sababu anatafuta riziki inapatikana kwenye shughuli yoyote. Hakuna shughuli ya mwanamke au ya mwanaume. Mimi napenda kuwashauri vijana wote wa kike na wa kiume kwamba jamani, mnatakiwa kupiga kazi, tusidharau kazi. Kazi yoyote ni kazi, kikubwa inakuingizia kipato, maisha yanaenda. Fanyeni kazi kwa hali yote, kwa nguvu na mali.
Langu jina ni Faraji Abdalla Juma na nipo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampani ya VCB Food Supply, na nimeweza kuonja bidhaa zao, ni mzuri kiukweli, ni tofauti na uji mwingine ambao unauzwa mtaani. Huu uji una viwango wake, kwamba kuna ladha tofauti tofauti, na ukiangalia hauwezi kunungunika kwamba nimeuziwa uji kwa gharama kubwa, afu ukiangalia uji wenyewe kikombe ni kidogo, lakini unaridhisha kwa sababu ndani kuna viungo zaidi ya vitano na muonekano tofauti. Kwanza huu ni uji wa take away, unaweza ukanunua na ukatembea sehemu yoyote ile pasipo kumsubiri muuzaji ukasubiri kikombe.
Ukiwa kama kijana umejifunza nini kupitia vijana hao ambao wao wana supply?
Kwangu mimi nimejifunza jambo moja kwamba hakuna tajiri ambaye alianza kuwa tajiri, lazima waso katika vitu vidogo vidogo. Kwa mimi nawapongeza, wamefanya jambo zuri, na nawashauri vijana wengine ambao wana mawazo waweze kuyafanyia mawazo yao kazi, kwamba usione mimi na wazo hili watanionaje watu, basi ni vizuri kufanya jambo lolote lile. Ili kuna msemo mmoja unasema jiwe linalozunguka au linalobiringita haliwezi kuota nyasi. Kwa hiyo wewe ukiwa na mawazo ambao unafikiria tu siku zote, kama huwezi kufanyaje kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo ukiwa na mawazo, basi jitahidi hayo mawazo kutana na watu tofauti tofauti ili kupata ushauri na kuweza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.